Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana, Bunge, Sera na Watu wenye Ulemavu, Stella Ikupa amesema kuna haja ya mataifa mbalimbali kukutana mara kwa mara kupeana mrejesho wa tathmini ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye mkutano uliojumuisha nchi za Msumbiji, Afrika Kusini na Tanzania, Ikupa amesema mkutano huo umekuja kufuatia mkutano mwingine wa kujadili njia za kupambana na dawa za kulevya uliofanyika Vienna, Austria, uliobainisha kuwa njia nyingi za kupitisha dawa hizo zipo kwenye nchi tatu zilizokutana. Kufuatia hali hiyo, wameamua kuweka mikakati ya namna ya kupata matokeo chanya ya kupunguza au kuondoa kabisa njia za kupitisha dawa hizo.
Tumekubaliana kwamba katika yale mambo ambayo tutakubaliana, tutapeana majukumu kwamba tunapotoka hapa kama umoja wetu wa nchi tatu tukafanye nini. Kwa hiyo iko haja sasa ya kukutana tena kuangalia kwamba je, katika yale ambayo tulipangiana kufanya nini kimefanyika. Kwa kila mtu ataeleza kwamba amefanya wapi, amefikia wapi na amekwama wapi na anahitaji msaada sehemu gani ili hili tatizo liweze kuondokana kabisa.
They want to protect and defend our children the attacks of drugs.
Tunataka kuwatetea na kuwalinda watoto wetu kutokana na hatari ya dawa za kulevya. Tunatambua kwamba Afrika ni bara lenye vijana na dawa za kulevya zinaua vijana wetu.
We acknowledge the fact that Africa is a youthful
Hii maana yake tunaua baadaye yetu, na kesho tutakuwa na viongozi ambao wameathirika na uraibu wa dawa za kulevya.
and drugs are killing our youth. That means that they are killing our Africa that are drug addicts.